Shukuru kwa sababu tulifanya kazi kwa pamoja katika kipindi kilichopita, tulifanya kazi kubwa. Ninyi kwa pamoja katika swala zima la kuihudumia wilaya yetu ya Kisarawe tumeshughulika na mengi. Leo hii wilaya ya Kisarawe tuna kila jambo la kujivunia katika sekta mbalimbali. Ndugu zangu wana Kisarawe, tunakumbuka Kisangire tulikotoka sisi katika kazi zetu kwa ujumla wetu. Nikianza kazi tulianza kuifanya katika swala zima la sekta ya nishati ya umeme. Ninakumbuka viwanja hivi tulikaa pamoja, tulikuwa tukijadili jinsi gani maeneo yetu yatapata umeme, lakini kipindi kile ilikuwa inaonekana jambo haliwezekani. Wazalamu walonga eno mwana muhonzoromo, ilipokuwa wanasema kwamba tutahangaika tulete umeme, wengine walonga eno jafo tena muhonzoromo mwana mvizi kweli kweli, ino umeme ula wakwahi twetu kurubuka ubita haja kazi nzungu tunakuja jeshini. Leo kulonga umeme uze ano Kisangire ovika vilihi kina Kalongo walonga na wengine wose walonga. Leo hii tunaona tumefanya kazi kubwa ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Ndugu zangu, naomba niwaambie hakuna hata kijiji kimoja ndani ya wilaya ya Kisarawe ambayo haijafikiwa na umeme. Tulipokaa hapa na ndugu yangu Sarei Mohamed Sultani, tulisema kipindi kile umeme utakuja hapa. Leo hii vijiji vyote vya wilaya ya Kisarawe hakuna kijiji hata kimoja ambacho hakija katika nishati ya umeme. Nilimueleza Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kwangu ninahitaji umeme. Alinihakikishia akasema, waziri wangu unahangaika sana, nchi hii nimekutuma kila maeneo, umefanya kazi, vijiji vyako vyote tutaweka umeme. Daktari Samia Suluhu Hassan alihakikisha wilaya ya Kisarawe kuanzia kule Kisarawe kwenda Kiluvya kwenda Msimbu mpaka umamani kwangu kule Dololo, maeneo yote yamepelekwa umeme. Piga makofi tafadhali. Vijiji vyote, kazi iliyobakia sasa ni kupeleka umeme katika ngazi ya vitongoji vile vingine ambavyo havijapata umeme. Ndugu zangu, ni kazi hii kubwa, lakini tumehangaika pamoja. Sekta ya afya, ndugu zangu, naomba niwaambie, wilaya hii ya Kisarawe sasa imekuwa wilaya mfano. Nilikuja na kauli mbiu inaitwa kila mtu atibiwe kwao. Kauli mbiu hii ilikuwa inanisukuma kuhakikisha mchakato wa ujenzi wa sekta ya afya kila mahali. Tulianza hospitali yetu ya wilaya ambayo imejengwa mwaka 1954. Tukasema tuanze ujenzi wa hospitali ya wilaya tuimarishe. Tumejenga jengo moja la gorofa la mama na mtoto, mpaka watoto njiti leo hii wanapata huduma pale Kisarawe. Tumehangaika, tumejenga jengo lingine la OPD pale la mbele, na hivi karibuni tumemaliza jengo lingine la wagonjwa wa dharura. Hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa hospitali ya mfano katika Tanzania yenye madaktari bingwa takriban 13. Madaktari bingwa huwa wanapatikana katika hospitali za rufaa, leo hii wanapatikana katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Tulienda tena wananchi vijijini, akiwa anataka huduma upasuaji, mama mjamzito akishindwa kujifungua kwa kawaida, akipata uzazi pingamizi, ilikuwa lazima aende Kisarawe. Tumehangaika kipindi hichi, tumekamilisha ujenzi wa zahanati zinaofanya vituo vya afya, vituo takribani 7, kile cha Mzenga, Maneromango, Homboza, Msanga, tunakwenda kule Gwata na hali kadhalika hichi cha Chole. Kituo cha 8 cha Kiluvya ambao diwani wake yuko hapa, tumemaliza jengo la OPD, tunaendelea na majengo mengine, nacho itakuwa kituo cha 8, na kituo cha 9 kinajengwa pale Vikumburu na fedha zimepatikana. Leo hii huduma ya upasuaji, mtu akishindwa kujifungua katika njia ya kawaida anaenda katika vituo vya afya, sasa anapata huduma ya upasuaji kule Mzenga, pale Gwata, Maneromango, Mzenga, lakini hapa Chole pamoja na Homboza, kule Msingu pamoja na Masaki. Hii ni kazi kubwa ndugu zangu tumeifanya. Lakini kampeni yangu ya kila mtu atibiwe kwao, nilianza na mchakato wa ujenzi wa zahanati kijiji kwa kijiji. Leo hii kata zingine tumemaliza zahanati katika vijiji vyote. Ukienda kata ya Chole tumemaliza zahanati. Hivi sasa hivi tunamaliza zahanati ile ya Mafumbi ambayo imekamilika, bado kuifungua. Manake vijiji vyote kata ya Chole vitakuwa na zahanati. Kule kata ya Kurui Mzenga tumemaliza zahanati vijiji vyote. Kata ya Mafizi tumemaliza vijiji vyote. Kata ya Masaki tumemaliza vijiji vyote. Kata ya Msanga itapofika siku 100 baada ya uchaguzi tunamalizia ya Mianzi. Kata hii yetu ya Marui tumeimarisha zahanati yetu ile ya Kihale, lakini hali kadhalika tumeendelea na ujenzi wa zahanati ya Ngwata.
Na ujenzi wa zahanati ya Titu. Ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya uchaguzi nimetenga siku 100 tutakamilisha zahanati hizo. Tutabakia na kijiji kimoja peke yake, kijiji cha Kisangire, ambapo imani yangu kubwa tunataka baada ya uchaguzi ujenzi wa zahanati uanze Kisangire haraka sana. Tumefanya hii kazi kubwa na ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya miaka 5 baada ya uchaguzi, nataka wilaya ya Kisarawe iwe wilaya ya kwanza Tanzania ya mfano ambao kila mwananchi anatibiwa katika kijiji chake kwa kuwa na zahanati katika kijiji chake. Kisangire oye! Katika hili nimshukuru sana diwani mteule, tulipambana kwa pamoja katika maeneo haya, na diwani nikuhakikishie nitakuunga mkono. Siku 100 za kwanza tutahakikisha tunapambana na zahanati hizi, tuzifungue mbili, ile ya Titu na ile ya Ngwata, tubakishe kupambana na zahanati ya Kisangire na tuhakikishe kata hii yote vijiji vyake vyote vinakuwa na zahanati. Piga makofi tafadhali. Ndugu zangu, tumehangaika na sekta ya elimu. Wilaya ya Kisarawe tulikuwa na shule ya sekondari moja ya Minaki tu peke yake yenye kutoa form 5 na form 6. Ndani ya miaka hii tumehangaika. Leo hii Kisarawe imekuwa wilaya ya mfano yenye sekondari 6 ambazo zinafika form 5 mpaka form 6. Ukiachia ile ya Minaki sekondari, tuna Kimani sekondari, tuna Joketi sekondari, tuna Mzenga sekondari, tuna Maneno sekondari, sasa tuna Kisangire sekondari na iko katika kata. Piga makofi tafadhali. Mwaka 2020 nilikuja hapa na diwani wangu nikasema tutajitahidi kata hii haina sekondari. Nikasema tutajenga sekondari. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa ifuatayo. Ndani ya miaka hii 5 tumejenga sekondari 8 mpya. Tulianza na ujenzi wa Kisarawe sekondari, tukajenga Kitanga sekondari, tukajenga Mloganzila sekondari, tukaenda tukajenga Dr. Jafo sekondari kule Vihingo, tukaenda tukajenga Videte sekondari, tukaenda tukajenga Vizinga sekondari, tukajenga Boga Muungano sekondari. Lakini kubwa kuliko zote, kata hii ilikuwa ina sekondari, tumekuja kujenga shule inaitwa Kisangire sekondari hapa hapa katika kijiji cha Kisangire. Hii maana yake nini? Maana yake kata hii tulichoahidi tumetekeleza. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, miaka 5 inayokuja, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kata hii tunataka tuongeze sekondari nyingine ya pili kwenda kuijenga kule Ngwata na Mipera, kuwapunguzia watoto umbali wa kusafiri katika kata hii. Kisangire oye! Kwa hiyo swala la elimu wilaya ya Kisarawe tumepambana nalo sana kila maeneo, na hapa naomba niwashukuru sana. Tumejenga sekondari ile, tulipata ushirikiano wa hali ya juu. Ndugu yangu Korongo aliyokuwa ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hichi na wananchi wote, tumehangaika sana. Leo hii tumejenga heshima, watu wa Kisangire wana sekondari yao. Vijana wetu tunaona hapa wamevaa mavazi mazuri, ni vijana hapa chipki, vijana hapa makini wa Kisangire sekondari. Hongereni sana ndugu zangu wa Kisangire. Hii yote ni kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan nikimweleza anasema, waziri wangu nahangaika nchi hii, chukua fedha nenda kajenge katika eneo lako. Leo hii Kisarawe imekuwa ya mfano, na miaka 5 ijayo tutachofanya, tutaongeza sekondari zingine katika maeneo mbalimbali, kupunguza watoto wasisafiri mbali, kuziimarisha sekondari zetu, lakini na kujenga sekondari mpya. Na kama nilivyosema kule Ngwata na Mipera tutahakikisha vijana wetu wasafiri vizuri. Tumehangaika na sekta ya maji. Kumbukeni wana Kisarawe, wale wazaliwa wa huku miaka mingi wanafahamu wilaya hii hasa ina shida kubwa ya maji. Niliwaambia wenzenu nilivyokuwa Titu na nilivyokuwa pale Kihare, nilisema sisi asili yetu tunaoga Kilala kwa sababu maji yalikuwa hakuna. Unavaa lupati wako ule, wakati mwingine ulikuwa lupati wa Kaniki au sengine wa Marekani, umeshonwa vizuri na sindano ya mkono, lupati la uning'inia wa kulo kusungusa kopo moja kusungusa. Huko ndio likotoka. Mwana kumsungusa wiki moja kopo moja. Imitondo akienda shule kona wanatungwe nzira kuduhu. Kisangire oye! Huko ndio likotoka. Mwetu tungwe kwa makuza miguu. Bahati mbaya wakati wa embe dodo zile, vijana wana ramani, ramani ya Tanzania, ramani ya Kenya, mwana kana dikwe matata. Dikwe matata. Maji ilikuwa ni shida. Na hii Mabuyu ndo shahidi, Mabuyu yule pale, nyosha mkono juu.
Sisi kule Kwala unaenda Kidai ama unaenda Sobondole au unaenda Chamayombe au unakuja kwa Kiroba pa kwa Mdede, maji hakuna. Leo hii tumehangaika ndugu zangu. Leo hii tumefanyikiwa tarafa hii na tarafa zingine. Kwa mfano katika tarafa ya Chole tulijenga lile bwawa. Maji yameenda Chole, yameenda Kwala. Tumeenda sasa hivi yameenda kule Kurui, yameenda mpaka kata ya Panga la Mngereza, kata ya Vikumuru pale Panga la Mngereza na Mtunani. Na sasa hivi maji yameenda Mafumbi na kazi kubwa inaendelea. Maji yanakuja Titu na yanakuja Kisangire. Ndani ya muda mfupi ujao tutakamilisha mradi huu wa maji hapa Kisangire. Maji ya bomba yatatoka mitaani hapa Kisangire. Hii ni kazi kubwa. Mradi umemalizika awamu ya kwanza, wameshachimba mtaro, wameshalaza bomba, sehemu nyingine wameanza vituo. Inshallah Mungu akijalia tutapambana nao mradi huu ukamilike. Kwa mara ya kwanza wananchi wa kijiji cha Kisangire watakuwa wanachota maji ya bomba katika mitaa yao. Hii ni kazi kubwa ambayo umetutuma. Na hili nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani mteule, umepambana, tumepambana katika eneo hili. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, eneo haya yote ni eneo kipaumbele kwetu, tutaendelea kufanya. Tumehangaika na swala zima la barabara. Barabara mnakumbuka ndugu zangu, Tete pale pale kwa kupitiki daraja la Tete. Hata huku basi zilikuwa zije, hata gari zingine kubwa zije. Kwa sababu pale eneo gari likipita huku na huku inaning'inia, haiwezi kupita. Tumehangaika, tumejenga daraja, tunaendelea kuihudumia hii barabara. Hivi sasa kuna kazi imeendelea kandarasi kule, kipande kile pale nakumbuka ilikuwa hali mbaya sana kwenda Kihare. Hali ilikuwa ni mbaya. Tumeweka kandarasi, tumemaliza mradi ule unaenda vizuri. Lakini hali kadhalika huku kuna kazi inaendelea. Na naomba niwaambie, kipaumbele chetu cha kwanza itahakikisha kata hii kama tulivyopambania iweze kupitika muda wote. Na kazi hii itaendelea wilaya nzima ya Kisarawe ambao madiwani wake wako hapa. Ndugu zangu, leo hii tumetengeneza historia. Kisangire hapa watu wa Kihare na Titu walikuwa wakitaka kwenda kule Ngwata na Mipera, lazima waende Chole, lazima wapite Yombo, waende Msanga na warudi katika kata ya Marui. Leo hii kwa mara ya kwanza tumefungua barabara. Diwani ameniomba, nimetoa fedha mfuko wa jimbo. Kwa mara ya kwanza tumefungua barabara inaunganisha ukanda huu na ukanda wa juu, barabara inayopita katika bonde ya Nyamikwala. Piga makofi tafadhali wana Kisangire. Hii ni historia ambayo mwanzo haikuwepo. Leo baba tushamaliza kuifungua na kazi inayoendelea sasa, wataalamu wa kandarasi wanaweka makaravati. Lengo kubwa ni kwamba barabara hiyo sasa ipitike muda wote. Piga makofi wana Kisangire tafadhali. Ndugu zangu, hii ndio kazi mnatutuma. Ilikuwa watu mtu hawezi kuamini kama hapa kutatoka barabara inaunganisha juu na chini. Wengine walikuwa hawezi kuamini. Tukasema tutapambana. Na Mheshimiwa Rais nilipomwomba fedha mfuko wa jimbo akaleta fedha. Nikamwambia kuna barabara ina changamoto, tunataka tuifungue barabara mpya. Kasema Jafo, chukua fedha, nenda katangaze, tengeneza barabara. Leo hii tumetengeneza barabara. Nani kama Mama Samia? Sio hivyo tu. Nyie ndugu zangu wa Kisangire mnafahamu, wale wazee wangu wa siku nyingi wanafahamu. Sisi huku tarafa ya Chole miaka yote ilikuwa safari, ukitaka kwenda Mwani, mwetu kujua Mwani, unatoka Mbwisi unaenda Mwani. Kisangire oye! Kola wa Mwani kwa kuiza Mbwisi, kola wa Mbwisi kwa chola Mwani. Siku zote lazima uduruge na mguu mpaka pale Msanga. Bokera ilikuwa hipitiki, barabara ilikuwa mbaya sana. Tumehangaika miaka yote, tumejitahidi barabara hii iweze kupitika. Leo hii ndugu zangu, naomba niwaambie, barabara hii leo hii unaona mabasi yanasema Vikumburu, basi la Kwala, basi la Marui, basi la Kihare. Ni kazi imefanyika hii, na tunaendelea kufanya hii kazi kubwa. Barabara ya lami imeshatoka kule kwa katika kiwanda cha simenti, sasa iko pale Sungwi. Lakini kubwa zaidi, Daktari Samia Suluhu Hassan nilimuomba anitengeneze hii barabara kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais tulipokuwa pale Ikwiriri katika ziara kitokea Mtwara, akamwagiza Bashungwa, akasema Bashungwa fanya kazi hiyo. Kazi imetangazwa, barabara ya Kisarawe kwa kibali cha Daktari Samia Suluhu Hassan imetangazwa kilomita 34.5 na mkandarasi amepatikana. Sasa imesubiri kusaini mkataba, kazi ianze. Barabara itatengenezwa kuanzia pale Sungwi mpaka Msanga Chale kwa awamu moja pekee yake. Tupige makofi tafadhali. Naomba niweke rekodi sawa. Kwa mara ya kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo aliyotoa kibali cha kutengeneza barabara ndefu. Haijawahi kutokea kibali chochote kama hicho isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwaombe katika hili, niwaombe wana Kisarawe tuwe na ajenda moja. Watu wanasema hisani huzaa hisani. Mheshimiwa Rais, naomba kihistoria, kwa mara ya kwanza barabara ya Kisarawe imetangazwa kwa umbali huo ambayo itatengenezwa na mkandarasi ameshapatikana kutengeneza kutoka Sungwi mpaka pale Chale kwa awamu. Lazima niwaombe siku ya tarehe 29 twende tukampa kura zote za Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tukalifanya ndugu zangu kwa wema mkubwa. Hii fadhila aliyotupa ni kubwa, na hii Wazaramo sisi tunaamini hiki ni kingirambago, hiki ni kingirambago. Na kazi nyingine manake mtu ukimfanyia wema, na hii baba yetu tunajua kwamba inaenda mpaka wapi? Mpaka Mloka Rufiji. Naomba tukatoe kura nyingi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29. Lakini lingine ndugu zangu, miaka mitano ijayo mipango yetu mingine mikubwa ni kuimarisha sekta ya kilimo. Bahati nzuri naomba niseme katika kata ya mfano ndani ya kata zote 17 za wilaya ya Kisarawe kwa sekta ya kilimo ni kata ya Marui. Marui inafanya vizuri sana. Miaka mitano ijayo lengo letu kubwa kuimarisha kilimo katika kata yetu ya Marui, na kwanza kutafuta vitendea kazi vitasaidia kuongeza swala zima la tija katika kilimo. Lengo ni nini? Ni kwamba tuongeze uzalishaji wetu kwa kupata kitendea kazi. Hili tutaenda kulisimamia kwa nguvu zote. Ninafahamu kila kata ina kipaumbele, lakini kipaumbele changu kikubwa cha kata ya Marui ni kuimarisha sekta ya kilimo. Lakini sio hivyo, tutahitaji kuhakikisha kwamba tunapambana tuwe na viwanda vya kuongeza thamani, na hasa kiwanda cha kwanza, kiwanda cha kuchakata mpunga. Lazima tunataka brand ya Marui ipatikane. Mpunga toka na huku umeshapakiwa, umesema mpunga huu umetoka Marui. Hii kazi nataka tuifanye miaka mitano ijayo. Na hili dhamira yake ni kuongeza thamani, lakini vile vile kuleta ajira kwa vijana katika sekta ya viwanda. Hili jambo nataka tulipambanie kwa nguvu zote. Ndugu zangu, niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10, niwaombe sana ndugu zangu wa Kisangire, tumpe kura zote za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndugu zangu ni rais wa mfano. Sisi tunapata fursa ya kutembea naye duniani. Ukifika katika mikutano ya kimataifa unaona thamani ya Daktari Samia Suluhu Hassan, watu wanavyohangaika kutaka angalau picha Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii naomba niwaambie, miradi yote mikubwa iliyokuwa imesimama, tulikuwa tunasikia bwawa la Nyerere lililoanzishwa na rais marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mradi huu ulikuwa ni mkubwa. Kumbukeni tulikuwa tunazalisha megawati 1690. Mahitaji yetu ni makubwa. Mradi ule peke yake umeongeza megawati 2115. Leo hii tunaenda nchi yetu tumeshapiga megawati 4000. Imesaidia kuchochea viwanda, imesaidia kujenga uchumi. Hii yote kazi kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii mlikuwa nasikia mradi mkubwa wa treni ya mwendokasi inayotumia umeme wa Afrika, kila mtu anashangaa katika mradi huu. Ni mradi mkubwa zaidi ya trilioni 27. Kazi imeendelea. Leo hii wanaoenda Dodoma, wanaoenda Morogoro, wanasafiri kwa treni ya SGR. Kipindi hicho zamani watu walikuwa wasafiri kwa muda wa masaa 9 mpaka 10 mpaka 11. Leo hii wanasafiri kwa masaa 3.5. Na kazi hiyo inaendelea kutoka Dodoma kwenda Tabora, kutoka Tabora kwenda Isaka, kutoka Isaka kwenda Mwanza, kipande cha Tabora kwenda Kigoma, na mkataba mwingine kwenda Burundi. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Samia rais wetu tumemchagua, uongozi
Rais ametuheshimisha kama Watanzania. Thamani yetu ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya thamani yetu ni kubwa. Miradi yote amebadilisha. Leo hii ukienda kila sekta, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya, hakuna sekta hata moja. Niwaombe ndugu zangu, na kwa vile nafahamu sisi tuna jambo na Daktari Samia Suluhu Hassan, niwaombe sana wana Kisangire. Mimi natamani sana hapa Kisangire siku ya kupiga kura, kura zote za ndio zende kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Saka watu majasiri.
Na hili ndugu zangu, naomba msiniangushe. Msiniangushe kwa sababu naomba niwaambie, Tulikuwa wabunge wengi. Rais mpaka anaamua kukupa thamani kuwa msaidizi wake, tena katika wizara nyeti. Nilikuwa TAMISEMI, akanipeleka Muungano na Mazingira. Nilikuwa waziri ambao nimeleta mfano wa kwanza kuweka rekodi ya kutatua hoja 14 za Muungano ambayo haijawahi kutokea. Akanihamisha kwenda kushughulikia masuala ya biashara na viwanda. Kumbukeni kulikuwa na migogoro ya viwanda na biashara pale Kariakoo. Leo hii tumetatua migogoro mingi ya wafanyabiashara. Leo hii rais aliotupa thamani aliyotupa mimi, maanake amewapa wana Kisarawe. Alafu siku ya uchaguzi, naomba ndugu zangu, twende tukampe kula zote za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Sana.
Wameng'ang'ania ubishi, wanapinga vilivyo dhahiri, ama
Ndugu zangu, itakuwa ni aibu kwa wana Kisarawe, kwa rais aliyotupenda wana Kisarawe, aliyotufanyia miradi yote wana Kisarawe, aliyomchagua mbunge wenu kwa niaba yenu kwa waziri wakati sehemu zingine hajachagua, alafu itokee jimbo ambalo lingine hajampa thamani bunge hili, jimbo hilo mtu kula ziwe nyingi zaidi kuliko wana Kisarawe, itakuwa ni aibu kubwa kwa wana Kisarawe. Niwaombe ndugu zangu, tuache ushabiki, tuache ushabiki. Siku hiyo ya tarehe 29 kula zote za Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe ndugu zangu wana Kisangire.
eti hawayaoni
Lakini waombe ndugu yangu Mogiba, Mogiba njoo hapa.
taifa linavyojengwa, eti hawalioni.